Aidha, kwa namna ya kipekee nichukue nafasi hii kukupongeza sana mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa ushindi wa kishindo ambao wanachama wa Chama cha Mapinduzi tulikuchagua jana. Mheshimiwa Mwenyekiti, hii ni dhahiri kwamba uongozi wako na Watanzania wote tutaendelea kukuunga mkono kutokana na hekima, busara na uvumilivu katika kuiongoza nchi yetu na chama chetu katika mwelekeo sahihi ambao kila Mtanzania anafaidika na matunda ya uongozi wako. Ndugu mwenyekiti, vile vile nichukue nafasi hii kumpongeza sana Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi ambaye pia ni makamu mwenyekiti wa CCM Tanzania Zanzibar, Dr. Hussein Ali Mwinyi, kwanza kwa kuchaguliwa kwa kura nyingi, asilimia 99 plus ya wanachama wa Chama cha Mapinduzi kumpa ridhaa ya kuwa makamu mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Zanzibar. Nakiri kwamba sote tutaendelea kumuunga mkono na kuhakikisha kwamba anaweza kutekeleza majukumu yake vizuri. Ndugu mwenyekiti, nimalizie kumpongeza mzee wetu Comrade Abdulrahman Kinana kwa kuchaguliwa kwa kura nyingi za kishindo sana. Hii ni ishara dhahiri kwamba uongozi wa Chama cha Mapinduzi umetimia na safu imekaa vizuri. Mwenyekiti, kama ni timu ya mpira, sitaki kutoa mfano uliotokea jana huko Ruangwa, lakini ni namna ya kwenda kushinda. Ndugu mwenyekiti, sasa kwa namna ya kipekee naomba nielekee moye. Mheshimiwa mwenyekiti, kwenye suala la michezo, ndugu mwenyekiti, nikiri mbele ya hadhara hii kwamba Dr. Mwinyi ameifungua sana Zanzibar katika eneo la michezo. Ukiangalia ndugu mwenyekiti, ni ukweli uliodhihiri, Zanzibar kuna vipaji vingi sana vya michezo, na klipu yetu ambayo itakuja baada ya muda mfupi, mtaona hata viongozi wetu, maana wanadhani wale kina Fei Toto tu, lakini hata viongozi wetu mtamuona Dr. Mwinyi alivyomtesa kipa mmoja kule. Muone kwamba Zanzibar ina vipaji katika ngazi zote. Kwa kweli, ndugu mwenyekiti, Dr. Mwinyi ameifungua sana sekta ya michezo. Udhamini wa vilabu vyetu umeanza kuimarika vizuri, na tunawashukuru sana wenzetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa ushirikiano ambao wametupatia. Lakini pia nikiri kwamba kazi hii ambayo inafanyika ya miundombinu pia ya viwanja, Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar inaendelea nayo vizuri, na naamini ndani ya kipindi kifupi kijacho miundombinu ya viwanja Zanzibar itakuwa imekaa vizuri katika maeneo mbalimbali. Tumeamua kujenga kiwanja cha kisasa hadi Tumbatu, Mheshimiwa Mwenyekiti. CCM oye! Tumbatu oye! Ndugu mwenyekiti, baada ya utangulizi huo, naomba kwa heshima kuwasilisha muhtasari wa utekelezaji ya ilani ya CCM ya 2020-2025 kwa kipindi cha miaka miwili kuanzia Novemba 20 hadi Oktoba 2022 kwa upande wa Zanzibar kwa njia ya makala fupi yenye sauti kama ifuatavyo.